Leo unakuta nyumba ya mama mkubwa inapigana nyumba ya mama mdogo. Umekuona vita hiyo? Uje kukuta nyumba ya baba mkubwa inapigana nyumba ya baba mdogo. Uje kukuta vita kama hizo? Uje kukuta nyumba ya shangazi inapigana nyumba ya kwenu nyie.
Tumeona.
Yaani nyumba ya shangazi yenu, nyumba ya sijui mchawi akija anapigana nyumba yako wewe. Ndio maana unakuta kwenye nyumba yako ukipona wewe mtoto ameumwa. Anapona mtoto, baba anaumwa. Akipona baba, changamoto inatokea, roho ya chaulete inaingia, unaanza kupoteza vitu. Maana yake ni nini? Vita hiyo sio upigani wewe peke yako. Ukiona kwako ukitoka kwenye changamoto wewe, ghafla inaingia wengine. Ukitoka kwenye changamoto wewe, ghafla unapokea wengine. Maana yake hiyo vita ulionayo sio ndogo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Vita ulionayo sio ndogo. Anainuka mtu, hata yule uliyemsaidiaga anainuka na kuwa anatengeneza ufalme kupigana na wewe. Hata wale unaowasaidiaga wanaweza kugeuka wakainua vita dhidi yako. Hata wale unaowalisha wanaweza wakainuka kwa vita juu yako. Hata wale ambao unawasaidia wanaweza kuinuka kwa vita juu yako. Hata wale unaowajali wanaweza kuinuka kwa vita juu yako.
Amen.
Bible inasema palikuwako na vita kati ya nyumba moja na nyumba nyingine, mtawala wa nyumba moja na utawala wa nyumba nyingine, ufalme mmoja na ufalme mwingine. Kumbuka Daudi alikuwa ni alitawazwa kuwa mfalme, na Sauli naye alikuwa ni mfalme. Sauli nafasi yake alichukua nani kanisa? Alichukua nani? Sauli nafasi yake ya ufalme alichukua nani? Manake kumbe Daudi ni mfalme ameandaliwa, na Sauli ni mfalme kaandaliwa. Lakini Sauli ni mfalme ambaye hakuyatii maagizo ya Mungu. Unaweza ukawa ni mtu